Tunakutana tena leo siku nyingine nzuri ambayo tunapiga story ndani ya Chimbo School of Thought, na si tu story, kuna vitu ambavyo tunavichimbua kwenye hili chimbo, na kama unaweza ukapata picha pia ukienda machimboni, inategemea tu na mwenyewe. Unaweza ukaishia makinikia ule udongo ule, alafu ukachekecha makinikia, alafu kuna wale wengine ambao wanapata zile zenyewe zile, kama sio dhahabu ni almasi, kama ni tanzanite, na akikamata donge moja akiliuza, ameondoka, amekuwa mkubwa, amefanya mahitaji yake na kila kitu kikawa kizuri zaidi. Kwa hiyo na hapa pia inategemea tu na wewe pia unasikia. Unakumbuka kuna Jumamosi moja hivi Jordan Senya alisema kwamba kifo cha fikra nacho pia ni msiba. Kwa hiyo kama fikra zako zimekufa unaweza usipate, lakini kwa mtu ambaye fikra zake ziko hai, ina maana anasikia na anachukua kitu na anakifanyia kazi, kinakuwa kinaendelea mbele vizuri zaidi. Mimi ni Haris Kapiga, nikukaribishe hapa ili tunikutembeze kwenye vyumba za hilo chimbo. Chumba cha kwanza ni Utaifa, chumba cha pili ni Nywila, chumba cha tatu ni Double M na chumba cha nne kitakuwa ni Chimbo Wrap Up ambayo tutakuwa tunamaliza siku hii ya leo. Mungu amenisaidia, mimi niko fresh, yani niko vizuri, yani kama unavyonisikia, kama unaweza kuniona, nimekula, nimeshiba, niko fresh kiroho, kimwili, kimfuko, eh? Naongea na mimi, unaongea na simu. Hii naongea na wewe. Niko fresh vizuri zaidi. Kwa maana hiyo sasa, natamani tutapiga story wote na itakuwa vizuri zaidi. Karibu sana. Leo bana kwenye Chimbo napiga story, tunazungumza, tunachimbua madini na rafiki mtu wa Mungu, lakini ni baba mme hivyo. Akiongea wakati mwingine sio kama anataka ucheke, haya akiongea tu automatically utacheka. Sasa nikaa najaribu kufikiri jamaa kama angekuwa amerekodi vichekesho vile vyote vile angekuwa na shilingi ngapi? Kuna kipindi tulipiga piga story hivi na watu fulani hivi wanaitwa Spring Play yale, ingekuwa ni vizuri zaidi, angeuza na kila kitu kikawa kiko vema zaidi. Na huyu si mwingine, anaitwa Mchungaji Richard Hananja kutoka Hananja Compassion Foundation. Tutapiga naye story nzuri zaidi. Jina nimesema vizuri au lina swaga yake?
Jina zuri Richard Jackson Hananja au Rich Billionaire.
Oh. Kumbe ni Rich Billionaire.
Billionaire wa hisia na akili, kwa sababu upendo ni hisia.
Au hisia na akili unamaanisha nini?
Wakati mwingine mkikaa pamoja kwenye uchumba ndio kuna hisia, ndio upendo. Baadaye zile hisia zinakufa na baki kujali. Huwezi kumuita tena blade, huwezi kumuita tena sweet. Yale maneno yanakufanya hisia zinakufa, nabaki kujali.
Kwa imebakia tu kujali.
Kwa hiyo maisha ni hisia, washa hisia zako.
Oh. Okay.
Maisha ni akili. Mtaji mkubwa duniani kwa mwanadamu ni akili.
Akili.
Mungu anapomuumba mwanadamu anawekeza mambo manne. Roho, mpende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote, mpende kwa akili zako zote, kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote.
Zako zote
Kwa maskini au kwa tajiri sio shida ya Mungu. Uwekezaji haukutumika, hisia, akili. Akili yetu ingetumika kwenye maendeleo, dunia ingekuwa paradiso.
kabisa.
Akili yetu inaishia kwenye kusutana tu na kuwasema mwangalie yule mguu wake, mwangalie alivyo mweusi, mwangalie alivyo mfupi. Kwa hiyo akili yetu haitumiki kwenye maendeleo. Ndio maana bajeti ya ulinzi duniani ni kubwa kuliko bajeti yote duniani, kuliko kitu chochote, bajeti ya Wizara ya Ulinzi. Ndege za kivita ni gharama kuliko kitu chochote duniani. Akili imewekezwa kwenye migogoro. Vikao vya kusuluhisha ni vingi kuliko vya maendeleo. Kama hiki cha Chimbo ni vichache mno, vikao vya Chimbo.
Kweli eh?
Vya kusuluhisha na kusutana ni vingi mno.
Kwa hiyo tupigieni makofi, tupeni shout out Chimbo. Hichi kikao amekisema Rachel Bellner.
Yes.
Sika nimeisema sawa kwamba kuna vikao vichache sana vya maendeleo, lakini vya Chimbo kama hivi kusutana na maendeleo viko vingi.
Vya Chimbo kama hivi vichache mno. Vya kusutana na kusuluhisha ni vingi mno. Hata mwenyewe ukikaa una mgogoro binafsi wa akili, sasa hapa niondoke nisiondoke, hapa nafanya nini, nimekosea sijakosea, mgogoro binafsi huo. Mwisho unaanza kulia mwenyewe.
Leo jamaa, sisi tutamalizaje Chimbo? Maana ishaanza kucheka mwenyewe, nimeanza kucheka sasa. Richard Billionaire wa hisia, naomba niambie, ukikaa hivi ukipiga picha miaka 10, miaka 20, unatamani Tanzania, taifa la Tanzania liweje?
Natamani kuona watu ambao wamefunguka kifikra, ukombozi wa fikra. Na unatokana na nini? Mafundisho kama haya ya Chimbo. Shukuriwe Mungu kwa ajili ya vyombo vya habari vinatoa elimu. Ukombozi wa mtu, jambo la kwanza spiritual, Jambo la pili, knowledge, information, power, time. Ukombozi wa fikra ni muhimu sana. Suleiman anaandika kwenye Mithali sura ya 12 mstari wa kwanza, apendaye mafundisho hupenda maarifa. Haya mafundisho yanatengeneza maarifa. Haya mafundisho ya Chimbo.
Chimbo.
Anaandika kwenye Mithali sura ya 8 mstari wa 10, ni heri kupokea hekima na maarifa kuliko fedha na dhahabu. Anaandika kwenye Zaburi ya 119 mstari wa 72, sheria yako ni njema kwangu kuliko maelfu ya fedha na dhahabu. Anaandika kwenye Mithali sura ya 3 mstari wa 13, heri mtu apataye hekima, heri mtu apataye ufahamu. Biashara yake ina thamani kuliko muuza fedha, ina faida kuliko muuza dhahabu safi. Hapa tunapata maarifa kwenye Chimbo. Maudhui yetu lazima yasonge mbele, yawe na thamani.
Kabisa.
Wazee wetu walichezea dhahabu, waliona kama goroli za kawaida. Walipokuja watu wenye ufahamu, dhahabu ilipanda thamani. Anaandika, nitakupa akili katika mambo yote, kwenye Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7. Anaandika kwenye Zaburi ya 119 mstari wa 99 na 100, nitakupa ufahamu kuliko wazee, nitakupa akili kuliko wakufunzi wako. Chimbo hili linatutengeneza katika umri huu. Wanasema miaka 40 ndio mwisho wa kutafuta. Hakuna mganga kienyeji kijana. Umri huu ndio wa kutafuta. Umri huu ndio mzuri wa kutafuta. Ukiwa kijana unatafuta kwa nguvu na pupa.
Apupa.
Ukizeeka kama sisi unatafuta kwa akili.
Kabisa.
Na makaratasi utafikiri naanzisha kiwanda. Mlezi wa taasisi 18 Tanzania. Kwa hiyo Chimbo hili linatupa akili. Naona watu wakifunguka kiakili na maarifa. Maarifa ndio yanamfanya mtu asonge mbele. Ukombozi wa fikra. Watu wanakwenda kukomboa. Na inatokana na nini? Mafundisho kama haya, media kama hizi, Chimbo hili tunapata maarifa. Hii Spring Pray inatupa maarifa kupiga hatua. Vitu vyetu kwa tunazungumza tu vinapotea bure, leo vinatengeneza fedha. Fedha ni ulinzi.
Okay.
Kupenda fedha ndio dhambi.
Lakini fedha ni ulinzi.
Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 10. Walakini utawa na kuridhika ni faida kubwa. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, hatuwezi kutoka na kitu. Tukiwa na chakula na nguo twaridhika na vitu hivyo. Lakini hawa watakaokuwa na mali waanguke katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru, ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Mstari wa 10, 21 la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha. Uko tayari kuua mtu upate fedha, hiyo ndio dhambi. Kuwa na fedha sio dhambi. Anaandika kwenye Mhubiri sura ya 7 mstari wa 12, kama vile hekima ilivyo ulinzi ndivyo fedha ilivyo ulinzi. Ndio maana vijana utaona hata kama ana hela atengeneza bonge la wallet. Mna vitambulisho vya NIDA, mnapiga kura, hamna kitu humo kwenye wallet. Mna jero tu na buku. Bonge la wallet mpaka suruali inateremka. Wakina mama ya mabegi hamna hela, lipstick na wanja, ulinzi tu, hamna kitu. Kwa hiyo tunahitaji maisha na fedha. Mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanon. Hili chimbo linatufanya kustawi. Zaburi ya 92 mstari wa 12. Anaandika kwenye Ayubu sura ya 8 mstari wa 16 na 17, lakini yeye atakuwa mti mbichi katikati ya jua, machipukizi yake yataenea kwenye bustani yake na mizizi yake itasonga songa chuguu. Spring Prayer imekuja kutuamsha. Lazima tuamke kwamba kila kitu kipo, akili ndio utajiri wenyewe, fikra ndio utajiri, ukombozi wa fikra ndio utajiri wenyewe.
Utajiri wenyewe.
Kwamba sio hakuna kazi Tanzania. Hakuna ajira, kazi zipo. Akili yako ndio kazi. Mjini njoo na akili tu, kila kitu kipo huku.
Asante sana. Huyo ni Richard Billionaire, mchungaji Richard Hananja. Napiga naye story kwenye Chimbo leo. Umeona alianza anasema anatamani kuona vijana wa Kitanzania waliokombolewa kifikra, ambaye sio wafu kifikra, bado wanaishi. Na amesema kwamba hakuna vikao kama hivi vya maendeleo kwenye machimbo kama haya. Kwa hiyo amelipa ishara kubwa sana Chimbo kwamba tuendelee kuwa na vipindi kama hivi ambavyo vinabadilisha fikra, vinawaambia watu namna gani wanaweza kutoka sehemu moja na waweza wakaendelea sehemu nyingine nzuri zaidi. Mchungaji Hananja, unafikiri vijana baada ya kuwa amewambia wabadilishwe kifikra, unafikiri nini ambacho kinaendelea sasa kwa vijana labda?
Sasa hivi kwa vijana wakati mwingine hakuna ajira, na kama hakuna ajira unapata depression, msongo wa mawazo. Sasa tunataka tuwatoe kwenye msongo kwa mazungumzo. Mwanadamu silaha yake ya kwanza ya ushindi katika matatizo yote ni vikao na mafundisho kama hayo. Hata wanarusha ndege Ukraine huko watarudi kwenye kikao, kiti na meza. Hiki kiti na meza kwenye kipindi cha Chimbo, hii ni silaha kubwa ya kuwatoa kwenye msongo wa mawazo. Kwamba ajira haipo lakini kazi ipo. Shida za watu ndio kazi yenyewe. Smartphone ulionayo ndio kazi yenyewe. Maneno ulionayo, maudhui yoyote ndio kazi. Na kila mtu ameumbwa kwa namna yake. Kimo kama cha kwangu, ukiwa MC unapata hela. Ukidundika hapa ndo nafikiri tairi ya gari, kumbe mtu. Maisha yanasonga. Kuna watu wengine wameumbwa ni hela tu, vile alivyo ni hela.
Alivyo tu ni hela.
Ni hela tu.
Lakini mwenyewe hajui namna ya kujitumia.
Akitokeza hivi ni hela tu, vile alivyo tu ni hela. Mimi Tanzania kiwanda changu mdomo. Unahangaika na tengeneza nondo wala tofali. Maneno nilionayo ndio hela yenyewe. Nayapeleka wapi? Kwenye Spring Prayer. Haya napata fedha. Ndio ili chimbo kipindi vya namna hiyo alikapiga. Hivi ni vya machimbo.
Amen.
Watu kuwaonyesha vipawa walivyonayo, maudhui walionayo. Katika maisha wanafanikiwa. Hakuna mtu hajazaliwa na kitu.
Kila mtu amezaliwa na kitu. Mungu amempa kila mtu karama, ila kumtoa kwenye ile karama yake aitumie. Mimi mwanangu alisoma mara ya kwanza University of Dar es Salaam muziki, watu wakasema wewe nini huyo? Lakini baadaye ndio anafanikiwa hicho kitu hicho hicho. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye duniani hana maudhui, lakini anaipeleka wapi? Sasa Spring Play na chimbo hili la Harris Kapiga linatuonyesha tunaenda wapi. Duniani lazima akushike mkono mtu kwenye maisha, sio peke yako. Tumeumbwa kwa ajili ya wengine. Anaandika kwenye Rumi sura 15 mstari wa kwanza, imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wale wasiokuwa na nguvu, wala haipasi kujipendeza wenyewe. Dunia ya leo, utoto utumwa, ujana maswali, uzee uchovu. Jana historia, leo zawadi, kesho maono. Wembamba fahari, unene kupenda. Urefu uumbaji, ufupi maonyesho. Haya ndio maisha yalivyo. Sasa Mungu anataka atupe majibu ya maswali yetu. Vijana wana maswali, majibu yanapatikana Spring Pray, majibu yanapatikana kwenye chimbo hili.
Chimbo
Anaandika Zaburi ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinua, akupelekee msaada kutoka patakatifu pake na kukutengemeza toka Sayuni. Mstari wa 3, azikumbuke sadaka zako zote na kutakabari dhabihu zako. Mstari wa 4, akujalie kwa kadri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Mstari wa 5, kwa jina la Mungu wetu tusitweke bendera zetu, tuushangilie wokovu wako. Bwana akutimize matakwa yako yote. Hiki ni kipindi cha kushangilia.
Kabisa.
Chimbo limekuja kutuletea kushangilia. Unyonge na madeni na umaskini tunakataa. Nipigie simu hii inadaiwa, hatutaki hiyo. Unapigiwa ile ile. Maisha yasonge mbele.
Ile anasema nitumie, usinitumie kwenye hela hii nadaiwa, nitumie, ngoja nitakupa namba nyingine.
Hii inadaiwa, hatutaki hiyo. Nataka tutoke huko. Maisha ndio haya haya na inawezekana.
Chimbo School of Thoughts, niko pamoja na mchungaji Richard Hananja, tunapiga naye story na nilikuwa nimemuuliza tu maswali machache kwenye utaifa aweze kutuambia anaona nini, na amesema anaona mabadiliko ya kifikra kwa vijana wote wa Kitanzania. Lakini cha pili amesema shida gani? Anasema vijana hawana ajira na hatuwezi tukawakwamua kwa sababu wana msongo wa mawazo, lazima tuje kwenye meza na kiti tuwaambie, kwa sababu amesema hata wanaendesha ndege lazima warudi wafanye vikao ili mambo mengine afanye nini.
Mambo yaishi.
Kwa maana hiyo pia na vijana wote lazima tukae tusikilize Chimbo. Chimbo bwana, unaweza ukaipata kupitia jukwaa la Spring Play huko, uandike tu Chimbo School of Thought utakiona hicho kipindi. Lakini kama kiwa kimekupita hapa sasa hivi kwa kukusikiza, basi utabidi ukinunue, na vingine vingine vingi ambavyo vimepita Chimbo tena hakitakuwa kiko bure huko kwenye Spring Play, lazima tu utakinunua alafu utakisikiliza na itakuwa vizuri zaidi. Ukitaka kumsikiliza pia Hananja hapa napiga naye story, lazima tu ufike mahali hapo. Lakini pia pita kwenye mitandao yetu ya kijamii, Chimbo School of Thoughts kwenye Instagram, Chimbo School of Thoughts kwenye Facebook, Chimbo School of Thoughts kwenye YouTube na mambo mengine yatakuwa mazuri zaidi. Hiyo ilikuwa ni chumba cha kwanza cha Chimbo. Kama nilivyokuwa nakutembeza, nimepiga na story na mtumishi wa Mungu rafiki. Lakini kabla sijaondoka hapa kwenye utaifa, kwa nini uliamua kusimamia au kuanzisha taasisi ambayo inadili na watu wa dawa za kulevya?
Na wale ni wanadamu, thamani yao haiondoki. Thamani ya mwanadamu ni kama sarafu ya shilingi 500. Ukiingia toilet ukiosha iwe 150. Dhambi haiondoe thamani ya mtu. Bado anayo thamani. Shida yetu kwamba ni kumshusha mtu thamani. Suleiman anaandika kwenye Mithali sura ya 31 mstari wa kwanza, wa 10 mpaka wa 12. Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Kima chake chapita kima cha marijani. Marijani kwa madini kama gold. Mimi nimechimba dhahabu Chunya.
Kwenye chimbo hilo, chimboni huko mnaelewa.
Mimi nimechimba tanzanite. Kwa unaponiambia chimbo, unaona mgodi kabisa unatema huu. Spring Play ni mgodi unaotema. Kwa hiyo thamani ya mwanadamu haiondolewi na dhambi. Dhambi haiondoe thamani yake. Ndio maana Mungu anamlinda, yupo mpaka leo. Ndio vitu muhimu vyote ameshika Mungu. Angeshika hao watu wa dini tungekufa. Wangevuta hewa warefu, sisi tungepeleka pua juu mpaka tufe. Ungeipata wapi hewa? Tungekuwa tunanunua usingizi kama vocha. Na vocha unakopa nyota 149, nyota leli nakopa. Lakini usingizi tunalala, tunakoroma wote hiyo.
Ukopi usingizi.
Hata wanaosema mchawi anakoroma. Tena anakoroma usingizi, anakoroma sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne.
Rais anakoroma tu.
Analala usingizi mtamu, anaandika Yeremia 31:26. Na mimi nikaamka nikatazama usingizi wangu ulikuwa mtamu. Anaandika Suleiman katika Mhubiri sura ya 5 mstari wa 11 anasema mali ikiongezeka wala unaongezeka mwenyewe itamsaidia nini ila kuitazama kwa macho. Mstari wa 12 usingizi wa kibarua ni mtamu, ya kwamba amekula kingi, ya kwamba amekula kidogo, kushiba kwa tajiri hakumwachi kulala usingizi. Tunalala usingizi mtamu, una chochote. Asiyelala tajiri, atapanya akigusa kidogo, wewe nani? Wewe unasilala unalinda televisheni ya kitambi, lala. Ndio maisha. Kwa hiyo mimi nimeona wale ni watu wa thamani.
Okay.
Na shetani aone mtu asiyekuwa na akili.
Mtu yote anapita kwenye changamoto za maisha ni mtu mwenye akili. Shetani haonei mtu asiyekuwa na akili. Mwizi haibi kwenye nyumba isiyokuwa na kitu. Kuna televisheni ya kitambi na mwenyewe ana kitambi ya nini? Anataka flat screen. Kwa hiyo ukiona kijana yote anapita kwenye changamoto za maisha ni mtu mwenye akili. Sasa sisi anaandika Paulo kwenye Rumi 15:1, tulio na nguvu tuchukue udhaifu wale wasiokuwa na nguvu, wala haipaswi kujipendeza wenyewe. Sisi tumtoe yule mtu ambaye Mungu ametuweka salama kwa mapenzi yake. Tungehesabu maovu hakuna ambaye angesimama.
Kwa kweli.
Ni neema ya Mungu tu. Kwa hiyo sisi tumsaidie huyu. Kazi yetu kusaidiana, kuwatoa. Sasa mimi wale nimeona ni wa thamani, lakini mimi pia nina watoto. Lolote linaweza kutokea.
Kabisa.
Na hiyo ndiyo kazi ya Yesu. Amekuja mwenye afya hahitaji tabibu. Bado walikuwa hawawezi tu, amewajia. Tangazo la Yesu sifa mojawapo ni kuwa na dhambi. Kama ningekuwa tangazo la ajira, sifa mojawapo kuwa dhambi. Njooni kwangu ni nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo.
Na kulemewa na mizigo.
Ile ndio tangazo lake. Sifa uwe na dhambi. Ndio naenda kazi. Kama huna, nenda huko kae reception ya mbinguni.
Au hatukuhitaji huko.
Uitwe sekretari wa Mungu. Lakini hapa sisi tunamwita mwenye dhambi akutane na Mungu. Na ni neema, unajua. Anasema neema tafsiri yake anaandika kwenye Yohana 1:16, maana katika utimilifu wake sisi sote tumepokea neema juu ya neema. Neema ya kwanza ya kuokoka haitoshi kwenye Waefeso 2:8, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani kutokana na matendo, ni kipawa cha Mungu, mtoto asije akajisifu. Neema ya pili ya kutusaidia kwenye dunia hii yenye matusi, yenye mafarakano, yenye majaribu, ile Waebrania 4:16. Neema juu ya neema. Ile neema tufunike wakati wa mahitaji. Hata ukikuta msichana na kasimu kampigwa na babendi kama kimepata ajali, namba zote hazionekani, kikilia kama gari inarudi nyuma, atulia asihongwe, anahitaji neema juu ya neema. Kwa hiyo unahitaji kuishi na mume mwingine, unahitaji neema juu ya neema. Na wazazi neema juu ya neema. Ile Yohana 1:16 ambayo tunaisema kwenye Wakorintho wa kwanza, wa pili sura ya 13 mstari wa 14, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo.
Kwa kweli.
Ile sio sala. Ile ni kwamba pamoja nimeokoka, pamoja namjua Mungu, lakini kwenda mbinguni ni neema ya Mungu.
Neema ya Mungu.
Neema hii nifunike kwenye dunia hii ya mateso. Ikinifunika nitaingia mbinguni. Kwa hiyo mimi naona mimi mwenyewe kuwepo vizuri kwa kipande kidogo tu, sio vyote, ni neema. Mungu angefunua mioyo yetu tunavyowaza tungekimbiana. Hata kwenye harusi pale unatembea na mwenzio, watu wanaimba ana meremeta, moyoni yule anasema ana fifia. Wangejua hapa huyu ila naenda naye tu nifanyeje? Sasa mshakula hela yake muda mrefu, tushafanya uzinduzi wa albamu, nitafanyaje mimi? Lakini huku nyewe mnaimba na meremeta, wanasema moyoni anasema anafifia huyu naye tu nifanyeje tu.
Anavivia.
Pale wanandoa ingepasuliwa mioyo yao pale, wangekimbiana.
Ingekuwa hatari sana.
Kwa hiyo Mungu ndo anayetujua mpendwa. Kwa hiyo mimi nikaona wale bado wa thamani.
Asante.
Anaandika kwenye Ayubu 28:13, mwanadamu hajui thamani yake. Na unaweza ukajishusha thamani, kumbe una thamani kweli kweli mbele za Mungu. Kwa hiyo unaona nimewafuata, bado thamani yao ipo. Dhambi ndogo haiondoi thamani yao.
Kabisa. Asante sana mdau wa Chimbo School of Thoughts. Tumeendelea kupiga story hapa nzuri pamoja kwa umoja na rafiki yangu hapa Richard Hananja ametoa vizuri kwenye utaifa. Tunakwenda kidogo hapo, alafu baadaye usitoke hapa, atakuja atupe sasa zile passwords, atupe nywila, yeye amefanikiwaje, amefikaje hapo, kuna kitu gani ambacho anakiona kizuri, tuweze kuendelea kwa pamoja na sote. Mimi naitwa Harris Kapiga, karibu sana Chimbo School of Thoughts. Leo pia tuko tunachimbua madini sana sana sana, na umeweza kusikiliza kuona kwenye utaifa kitu gani ambacho kinaendelea, na kati ya vitu viwili vitatu ambavyo mimi nimevipata kutoka kwa mtumishi wa Mungu Richard Hananja kwamba dhambi ya mtu haitoi uthamani wa mtu. Ndio maana akaamua kuanzisha taasisi ya kusaidia wale ambao wanaonekana kwamba dawa za kulevya kidogo zimekuwa zimeenda kwa vizuri sana. Lakini pia amesema kitu kimoja ambacho ni kizuri sana kama ambavyo kwa umefuatilia, akasema kwamba bwana, ulinzi ndio una thamani kubwa sana, na akatoa mfano pia akasema kwamba angalia ndege za vita, silaha zinanunuliwa shilingi ngapi, inakuwaje? Ni kwa sababu ulinzi ni kitu ambacho tunatakiwa kipiganie sana. Kwa hiyo akasema tulinde sana fikra zetu ili tuweze kuwa salama kila ambapo tunakuwa tunaendelea vizuri sana na mambo mengine yaweze kuendelea vizuri sana. Mimi ni Harris Kapiga na tunaingia kwenye chumba cha nywila au passwords. Tajiri bilionea wa hisia, umekuwa unafanya vizuri sana hasa katika kufundisha, na mimi nafikiri nywila ya kwanza, vijana wengi sasa hivi ukiwaambia wasome Biblia tu pia ni issue, Lakini mwenzangu naona unaweza ukaongea paragrafu tatu zote ni Yohana 2:3-5. Hebu tupatie password hapo, ilikuwaje mpaka ukaweza kuwa ziko kichwani tu zimekaa?
Ndio maana nimesema mwanzoni hakuna mtu ambaye Mungu anamnyima kitu. Kila mtu ana kitu chake. Mimi hata wale wanahubiri wanasoma na waadmire, nawapenda kweli, ana uwezo mkubwa, anasoma, anatazama watu. Na ndio maana mimi hii naisema, sio kwamba hii nimesoma shule ya msingi hivi hivi. Sina daftari, sina peni. Babangu alikuwa mwalimu, mwalimu amenipiga kama ngoma mpaka walichoka.
Tena.
Kwa hiyo mimi nikishapata daftari naandika Muhammad Ali, Ken Liston, George Foreman. Siku mbili tatu sina daftari. Kwa hiyo nilikuwa nafaulu hivyo hivyo, nimeenda kusoma Teofilo Kisanji University hivyo hivyo. Yaani mnafaulu kwa namna hiyo, wala Sky Library wala wapi.
Kwa hiyo unaweza ukakaa ukasikiliza vizuri sana.
Nasikiliza tu, na hata hii mistari naweza kuinyonya hapa hapa nikaisoma ikabaki kichwani. Lakini ukiniambia fungua Bible hapo siwezi. Nitafuta Danieli nitahangaika sana, yani kutwa nzima. Natetemeka ujue, lakini nikisoma nimenasa hapo hapo. Kwa hiyo hivi ndio mtu alivyozaliwa. Hakuna Mungu, mtu hajawekeza kitu kwake. Ni ile kutambua, utambuzi, kutambua karama ambayo Mungu amempa. Tunachukulia kama vitu vya kawaida. Sasa hawa wakati mwingine wanaokuja kutuamsha, kuamsha hisia. Tunamshukuru Mungu sana. Yaani kila kitu duniani ulichonacho unaweza kuishi. Mungu alipomwita mwanadamu kulikuwa hakuna viwanda. Viwanda si alianzisha mwanadamu, lakini aliishi kabla viwanda. Zama za mawe, kabla ya viwanda kila aliishi. Kabla ya ajira aliishi mwanadamu. Kwa hiyo tunahitaji watu wa kuanzisha vitu kwenye maisha.
Wakati analima Adamu alipewa zile.
Hata ukiondoka jina lako linabaki. Usife kama nyau. Au duniani uache kitu. Upewe jina, mtangazaji, mkaanga chipsi, mwimbaji, mfanya maigizo. Ndio inatakiwa dunia ikupe jina, jamii. Mimi na mgahawa wa vijana dawa za kulevya unaitwa Ugali Jero Mboga Kwenu. Ni meneja wa mgahawa huo. Unakuja na mboga yako, ugali upo. Hakuna kukupikia mboga hapo. Ugali jero 500. Kwa hiyo ni vizuri duniani ukiwepo uwe na kitu, dunia ikupatie jina. Usikae hivyo ukajita, hata mtu ukimwona amesimama hivi anasema mimi mtu wa kawaida, ujue ni hatari sana. Usiwe naye hata kwenye ajira, mtu wa kawaida. Unajitangaza mwenyewe, unajizika mwenyewe kwa maneno. Niliwaambia wakati fulani, hata ukimuuliza mtu unakunywa soda gani, akisema yoyote, usishirikiane naye jambo lolote. Na hata kazi usimpe yoyote. Hala hatambui, hana chaguo kwenye maisha. Aseme Fanta Orange, ikikosekana Pepsi, ikikosekana hiyo, ikikosekana ndio yoyote. Lakini unamuuliza unakunywa soda gani, anasema yoyote ile. Huyo hata usimpe hata hiyo soda yenyewe. Wala usishirikiane naye, wala hana chaguo kwenye maisha. Kwa hiyo ni vizuri wakati mwingine kuona una jambo lako unaliendeleza. Na hapa kwenye chimbo ndo kuna maarifa ya kuendeleza kile ulichonacho. Maudhui ulionayo kwenye maisha yatakulipa hapa duniani. Hatusemi hakuna kazi. Kuna watu wa MC wanalipwa. Wanaandika bango International MC. Watu watakufuata tu na namba zako pia watakufuata. Niliona siku moja nimeenda kule Nuru Njema shule, mtoto yule aliigiza mpaka nikalia, mdogo sana huyo. Aliigiza nikashangaa. Muda wangu wote niliokaa pale wakapiga kiki muziki yenyewe, wazazi sikilizeni watoto mnapokuwa. Hasa mtoto akatembea kama mzee. Yaani mpaka leo namkumbuka yule mtoto akifanya kile kitu kile. Yaani ni maisha yanatoka. Sikuamini kama mtoto ni mtoto. Nilisikia kazee fulani kamekuwa kafupi, kamerudi kembamba kwa ajili ya kuzeeka. Kumbe ni mtoto mdogo tu. Kwa hiyo Mungu ametupa kila kitu na mimi ndo amenipa hiki. Ndio maana nimekuambia Tanzania viwanda, kiwanda changu mdomo. Uking'oa meno umeniua. Sina bidhaa nyingi, tengenezi nondo wala tofali. Mimi maneno yetu yasipotee bure, yatulipe.
Hiyo ni password ya kwanza au ni nywila ya kwanza kutoka kwa Richard Hananja. Anasema hivi yeye bwana, Tanzania ya viwanda, yeye kiwanda chake ni mdomo, hatengenezi nondo wala hatengenezi whatever, lakini maneno yake yale ndio ambayo tutakuja nitamuuliza baadaye maneno yake na mlipaji na inakuwaje na itakuwa vizuri mbele. Lakini kitu kimoja nywila amesema hivi, hakuna aliyeletwa duniani kuzurura, kila mtu Mungu amempa kitu cha kwake. Yeye amepewa hicho, anaweza akasoma kitu kikaa vizuri na kaendelea. Hasa wewe una umri gani? Umepewa nini? Unakifanyia nini? Na kama ulimkufuatilia vizuri akasema ni ukijitambua alafu unathubutu. Kwa hiyo ukishajua umeletwa duniani kufanya nini, basi kimbia na hicho. Of course hatuwezi kuwa wote pamoja. Huyu anaweza kuongea, huyu anaweza kuandika, huyu anaweza kupika, huyu anaweza kufanya video, huyu anaweza kufanya, kila mtu ana kitu chake. Kwa hiyo wewe jiulize una kitu gani, na amesema ukiwa na hicho kitu lazima upewe jina. Mchungaji, mtangazaji, mchoma chips, mpiga hivyo. Kwa hiyo lazima upewe jina. Na nywila nyingine amesema hivi, ukiona umekutana na mtu, oya, Mnakunywa soda gani? Ah, mimi yoyote tu. Huyo hata yoyote usimpe, achana naye. Mtu ambaye hana chaguo sio. Na mtu anasema sasa, jamani, mimi ni mtu wa kawaida, na wale wanasemaga mimi kwa akili zangu ndogo
Anajizika mwenyewe. Hakuna mwanadamu anajidharau mwenyewe. Hata nikiwa hapa hivi nilivyo hivi, nikienda kwenye kioo najiona handsome babu. Najiona mzuri tu kwenye kioo.
sana,
Hakuna mtu kwenye kioo anasema angalia nilivyo baya, ana changamoto ya afya ya akili. Hata nyewe mkimuona mbaya kwenye kioo anaringa. Anajiona mzuri, atatembea, atarudi huku, atacheka kidogo. Nyewe mnasema alivyo mbaya, ana uso wa limao. Maana kuna uso wa apple, hauna makunyanzi, kuna uso wa limao. Unaweza kusema huyu ana uso wa limao lakini anajisifu. Ukiona mtu anajikataa mwenyewe ni kiwango kikubwa cha ukengeufu. Mtu ajikubali, hata kama una mguu kama mkono usivae dela mpaka unachomekea. Songa mbele, ndio tairi yako, jikubali ulivyo. Unaona? Kwa hiyo mtu kwanza ajikubali mwenyewe. Na hiyo ndio tunachofanya katika machimbo kama hivi, kumfanya mtu kwanza ajikubali.
bali
Anaweza kuishi kwa maudhui aliyonayo duniani. Mungu amempa kila kitu. Halafu ukianzisha kazi watu wanakushika mkono. Usitaki kushikwa mkono kama una kitu cha kufanya.
Kweli kabisa.
Anza jambo. Ndio maana tumekuja hapa studio kwako kwenye chimbo hapa. Una kitu cha kufanya. Ndio maana Yesu alimwambia Petro, shusha wavu. Una wavu? Angemwambia shusha mikono, wala asingemwambia. Yesu anajaza kwenye wavu, hajazi kwenye mikono na mfukoni. Akutilie samaki mfukoni.
Hapa
Amtoa wapi? Angemwambia pokea samaki mfukoni. Una wavu, una maudhui. Alafu Spring Pray wanakutengenezea kujaza samaki kwenye huo wavu.
alafu naendelea mbele.
Una kitu.
Sawa. Kuna kitu ambacho amekuwa nakisema Mchungaji Richard Hananja, yeye amesema kiwanda chake ni maneno na ni mtengeneza maudhui, ana mahubiri, uchekeshaji. Nataka kusema woga upo. Woga hasemi kama chekesha, lakini akiongea tunaweza ukacheka mwenyewe nikaa vizuri.
Unajua mimi wa pale wasichekeshi. Mimi natengeneza ibada ya furaha. Kwenye Zaburi ya 100 mstari wa 2 nasema mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba, jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye alituumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Anaandika Daudi pamoja na utajiri akapoteza furaha kwenye Zaburi ya 51 mstari wa 12. Unirudishie furaha ya wokovu wako na kunitengemeza toka Sayuni. Anaandika Suleiman tajiri mno kwenye Mithali sura ya 15 mstari wa 13. Moyo wenye furaha huchangamsha uso. Paka lipstick, paka wanja, moyo ukigoma na uso unagoma. Kama umepaka nyumba rangi. Anaandika kwenye Mithali 17:22, moyo uliochangamka ni dawa njema.
Jema
Anaandika kwenye Mhubiri sura ya 8 mstari wa 15a, kisha nikaisifu furaha kwa kuwa mwanadamu hana lolote lilo jema chini ya jua kuliko kula na kunywa na kucheka. Haya maisha ya kufurahi, maisha yenyewe mafupi haya.
kwa kweli.
Kwa hiyo wakati mimi nazungumza injili ya furaha. Mungu anawakaribisha watu kwa furaha, hawahukumu, hawalaumu, hawasemi vibaya, hivyo hivyo walivyo. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Anawaleta na kulemewa na mzigo,
Mtapata raha, ndio tangazo la Yesu. Mtapata raha.
raha.
Kwa hiyo mimi natengenezaga raha. Mpeni raha yeye aliyechoka. Isaya 28:12. Watu wamechoka, watu wamechoka na maisha, nafsi zao zimechoka, wamechoka na kuugua. Zaburi ya 6 mstari wa 6, nafsi zao zimechoka. Ayubu sura ya 10 mstari wa 1, wamechoka na machozi. Yaani watu wamechoka. Ukiwauliza watu hata kwenye ndoa wapo wakiwa wamechoka. Wangetangaza watu wajue ndoa wanaruhusiwa, wangeona vidole na mguu wanakuja mbele. Wamechoka.
Umechoka.
Kwa hiyo sasa tunawaletea furaha, Mungu wa furaha.
Yeah.
Kuna watu wamechoka, hata kazi anafanya kama mbuzi anapelekwa machinjioni. Ananungunika huku anaenda.
Afanyeje?
Mikazi hivi, mikazi hivi, ananungunika. Kuna watu wamesubiri uchumba miaka 5 wamechoka, kama anasomea udaktari wamechoka. Kuna mtu amechumbiwa na wachumba 11 kama Serengeti Boys wa kumoa hayupo. Awatie kwenye bahasha, walete fungu la 10 huku atoe shukrani ya matapeli. Watu wamechoka. Kwa hiyo tunataka tuwaletee furaha waliochoka, tuwape raha waliochoka. Yaani mtu ana maswali ndugu yangu, nyumbani. Anakuja kanisani tena unamuongezea maswali.
Ndio sawa
Kanisani apate majibu. Ndio maana sisi wakati tunasema nendeni kwa amani ya Bwana, una amani unaenda, unaenda utaipata Jumapili ijayo.
kabisa.
Nenda. Kwa hiyo mimi nikaona ngoja tuzungumze injili ya furaha.
Ya furaha. Na kweli tunapata furaha kila ukiongea tunasikia furaha.
Sio ya kuchekesha.
Hasa hii injili ya furaha, Hananja, pamoja na mahubiri yako mengine yote. Nimesikia umesema sema Spring Pray, Spring Pray. Uliwajuaje hawa Spring Pray na wanafanya nini ambacho unafikiri kinaweza kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine? Na tuambie na watu wengine waende pia wana maudhui yao na hawajui pa kuyapeleka.
Penye mzoga ndio wanakusanyika tai. Hapa ni mzoga huu. Tai lazima atakuja tu kianzisha kitu. Hao waliniona kwa upendo mkubwa wakanialika. Kwa hiyo nikaenda kuzungumza nao.
Wakaniona hapo nimeenda. Kwa hiyo lazima uwe na kitu penye mzoga ndio tai wanakusanyika. Lazima uanzishe jambo, maudhui yako yaonekane. Hao waliniona mimi wakaniita, nikawafuata na nikawapenda. Nikaona kuna mtu anakuja kuamsha hisia zangu sasa.
Kabisa.
Spring Prayer wanaamsha hisia zangu. Nilikuwa nafanya sio hivi hivi tu bure, nilikuwa nafanya ili nifanikiwe. Lakini nani ataniambia kuna njia hii twende? Mungu analeta watu. Tunafanikiwa na watu. Hata tunapozungumza hapa, hii ni chimbo hili.
Yes.
Kuna milango itafunguka.
Kabisa.
Kwa hiyo hao wakanialika, njoo Bwana Hananja, ni watu wema sana. Wanaotuwazia kufanikiwa, wanaotuwazia kustawi. Wako tayari kutoa muda mpaka na nyumbani walifika. Wananiwazia kustawi na kufanikiwa. Ni watu wema. Duniani wakati wetu tunawaziana mabaya tu. Utaishia wapi, utashindwa wapi, mpaka ukifa ndo wanakutangaza vizuri. Alikuwa na amesoma vyuo fulani, utafikiri kuna mbinguni kuna nini? Mbinguni kuna chuo au kaombe kazi mbinguni.
Kuna chuo kikuu.
Lakini ukiwa hai wanakuwazia mabaya tu. Si alipita Ulaya, si alipita wapi, si ana vyuo 6 7, vya nini hivyo? Mbinguni kuna ajira. Marehemu keshalala basi. Mngemwazia mema zamani mapema pale pale angefanikiwa. Kwa hiyo Spring Pray hawa mahali sokoni wanatuwazia mema, wameniwazia mema, wameona maudhui yangu wakaniuliza umepata nini, watu wanafurahi tu, ni sasa sijapata lolote, viewers wengi sijapata chochote. Wakati mwingine unaambulia matusi, matusi na hela. Basi nipate matusi nipate na hela.
Kwa kweli. Of course.
Hasa wakaniambia sisi hatukupi matusi, huko unatukana huko unapata hela. Mnayachekelea matusi kwa na hela.
Hey.
Matusi unayachekelea.
Unaona kawaida tu.
Mtu mwenye hela akikupa hata kama anakutukana utaona utani yale matusi yake. Sasa wewe hujui utani wake wewe, kumbe matusi anakupa hela. Hasa wakaniambia usitukanwe tu, watu wengine wanafurahia na hela upate. Mimi namtukuza Mungu, wameamsha hisia zangu.
Una muda gani tangu umeanza kufanya kazi na wao?
Karibu miezi miwili na karibia.
Miezi miwili na kitu. Na ukiangalia kamfuko kwa kukusanya kusanya.
Sasa naona mambo mazuri, mambo yanakwenda vizuri, shibe inaongezeka, kimo kitaongezeka hiki, maisha matamu.
Unawaambia nini sasa watengenezaji wa maudhui ya mtandaoni pia kuhusiana na wewe ambako umeweza kufaidika, umesema maisha kwamba tamu, mwezi umekuwa pili huu na imekuwa vizuri zaidi
Jamani, karibuni huku sana Spring Pray, karibuni. Nimejiunga na mambo mengi mimi, tumejiunga na taasisi mbalimbali, lakini hatukupata kitu.
kabisa.
Wakati mwingine tumekusanya wachungaji miaka ya nyuma, nikaweka mahali taasisi moja ikakimbia, wachungaji wakanikaba mimi, wakanidai. Sababu Spring Pray nimeanza kuona mambo mazuri, mambo ya kufanikiwa hatua kwa hatua, na Mungu atukuzwe. Wapendwa wenye maudhui mbalimbali, wenye watengeneza sinema, waandika vitabu, na mimi nitaandika kitabu changu kimoja kinaitwa Ndoa na Tabia za Umri. Wanataka kukiandika sana muda mrefu, lakini nakipeleka wapi? Wakati mwingine kwa nyumba za ibada watu wanakataa kuuza, tunajenga. Sasa unapeleka tabu lako lani watu wanajenga. Watakuona wanakuona kama mchawi tu.
Tuna ujenzi hapa.
Sasa huku hapo Spring Pray jamani, wameamsha hisia zetu, tulete huku. Mimi kitabu changu kitatoka sasa hivi. Watu wengi wameniuliza kitabu changu cha Ndoa na Tabia za Umri, nilisita, nani atanisaidia kukiuza hiki? Lakini wapo watu wako tayari. Sasa hivi kitatoka hicho kitabu Ndoa na Tabia za Umri.
Sawa. Hizo tabia za umri tutajie basi vitu viwili tu hapo ili tukimbie.
Tutazungumza siku moja.
Viwili tu kama unavyojigundua, viwili tu Hananja nisaidie.
Mungu akitusaidia tutakutana tuzungumze tabia za umri.
Viwili tu Hananja nitajie.
Sasa tunarudi tena kwenye chimbo hapa hapa.
Chimbo.
Nitakuja na kitabu.
Chimbo School of Thoughts, niko na besti anaitwa Mchungaji Richard Hananja. Nilikuwa nimwambia anipe password, anipe nywila za kwake, na amesema kwamba yeye mzalishaji wa maudhui ya mtandaoni, lakini alikuwa hanufaiki chochote, lakini sasa hivi amepata chimbo ambaye inaweza kumsaidia pia kuweza kuuza hizo maudhui za kwake mtandaoni, na ile chimbo amesema sio chimbo nyingine, linaitwa Spring Play. Asante sana kwa sababu umechagua Chimbo School of Thought, na tunakupa madini ili uweze kuendelea mbele vizuri na upate furaha na maisha yako ya mazuri. Vyumba vyetu vya Chimbo, tuko na chumba cha utaifa, tuko na Mchungaji Richard Hananja amepiga story. Kiukweli anaweza kaongea vitu vingi, alafu kama fikra zako zimekaa vizuri, lazima utabeba hiki, utabeba hiki, utabeba hiki, halafu utaweza kukimbia vema na vizuri. Kuna kimoja ulikuwa umekisema mwanzo, sema Mungu amewekeza vitu vinne, nisaidie hapo, nimesahau hiyo.
Kwanza roho, mpende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote. Na jambo la spiritual ni muhimu sana kwenye maisha.
Jambo la hiyo ni nywila.
Safari yetu ya maisha
Ngoja ngoja taratibu. Amesema hivi, kwenye maisha jambo la kiroho ni la muhimu mno.
sana. Kwa sababu safari yetu ya maisha anaijua Mungu, anajua tarehe yangu ya kuingia na kuondoka duniani. Anaandika kwenye Ayubu 23:10, lakini yeye anajua njia niendeayo na kisha nijaribu nitatoka kama dhahabu. Kwa hiyo sisi kutoka kama kwa thamani ni lazima.
Maisha ya unyonge hapana. Jambo la kwanza ni jambo la kiroho, mpende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote.
Yote.
Jambo la pili, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na kwa moyo wako wote.
Wote.
Moyo ni ile ari ya kufanya jambo kwa juhudi. Atendaye kazi kwa juhudi atakaa pamoja na wafalme. Ile Mithali 22:29 na anasema katika kila kazi kuna faida, bali maneno matupu huleta hasara.
Kabisa.
Mithali 14:23. Kwa hiyo mambo matatu hayo ni muhimu sana. Nguvu ni ile capital, mtaji ndio nguvu. Nguvu ni mtaji, na mtaji tunaupata huku kwenye machimbo huku. Mtaji upo.
Mtaji wa maarifa upo.
Upo.
Asante, umenisaidia kweli.
Na hela iko mbele. Kwanza kazi, hela mbele.
Hela mbele. Sasa Hananja, mimi kila nikikuona nakuona umefanikiwa, kwa maana kwamba unaweza ukaleta mahubiri ya furaha, ukatusaidia tukacheka tukafurahi. Nani unafikiri aliweza kuwa nyuma yako, kwa maana kwamba uliokuwa unamuona kama mastermind, ulimuona huyu anafanya hivi, ulimuona hivi na ukaona up, na mimi niweze kufanya hivi?
Mimi wanapenda wachungaji sana. Nililelewa kwa mchungaji.
Mchungaji nani?
Ameshafariki, alizaliwa 1912, Mchungaji Philemon Delem. Ndio nimelelewa nyumbani kwake.
Kwa nini ulelewa nyumbani kwake? Ulikuwa huja nyumbani kwako?
Kuna wakati fulani ilitokea changamoto ya familia huyo. Kwa hiyo yule mchungaji akanichukua. Nikiwa Pugu Kajiungeni hapo. Sisi tulizaliwa Ilala huko. Akanichukua nikaishi naye nyumbani kwake.
Sawa.
Alikuwa mchungaji bora sana. Ndio maana hao wanafanya huduma kwenye mambo ya utumishi wasikate tamaa. Wakati mwingine hawaoni kama wanafanya. Kwa nini? Unajua Mungu anawafanya hivyo ili wasijivune.
Kabisa.
Waone kama hawajafanya kazi. Kwenye ulimwengu wa roho kuna mabadiliko makubwa sana yanafanyika.
Kabisa.
Na watu wengi wanapona sana, lakini wenyewe wana maumivu sana moyoni. Matusi na maneno mabaya, kashfa, kila kitu. Lakini wasikate tamaa, wasonge mbele. Kwa mimi picha yangu kubwa, mtu ambaye ni kielelezo changu kikubwa ni huyo mchungaji Fremont Delem.
Amen to that.
Mjukuu wake sasa hizi ni mkuu wa jimbo la Zanzibar, Shukuru Maroda KKT.
Okay.
Kwa hiyo huyo ndio ambaye nimemwangalia, alikuwa mchungaji mwema, hakuna matusi, hakuna ugomvi, hakuna nini. Ukikosea na kuonya kwa upendo. Niliona maisha ya furaha. Inategemea umelelewa wapi na mtu wako wa kiroho, baba yako wa kiroho wa kwanza ni nani?
Ni nani?
Ukiona kuna matusi mengi, mtu amelelewa eneo hilo unajua. Kwa hiyo ni vizuri, mimi huyo ndio alikuwa mwongozo wangu mkubwa, na alinifundisha kazi, kujituma.
Okay.
Umri huu mimi najituma bado na najitangaza bado, ndio kama naanza upya maisha mpaka parapanda itakapolia.
Kabisa kabisa.
Lakini kazi nasonga mbele. Na hapa nasafiri na kwenda huko, hakuna kulala. Kulala nitalala baadaye. Maisha ni kazi.
Okay, mwingine labda huyu ni mchungaji sawa, ulikuwa umemuona. Kuna mtu mwingine labda umemuona maishani mwako, anachokifanya huyu nakifurahia sana.
Mama yangu alikuwa mtu wa kazi sana. Unajua mwanamke, hakuna mwanadamu mwenye akili ya mwanamume. Wanadamu wote wana akili ya mwanamke. Mwanamke tumbo lake nyumba, mgongo wake gari, matiti yake chakula. Sasa mama huyo ndio alinifanya mtu mwema sana, mtu wa kazi sana huyo. Alifundisha kazi, utu wema. Hata ukimsema vipi, yeye anatoa yale maoni yake, hata umtukane vipi, yeye ana amani tu. Kwa hiyo akanifundisha kupenda kazi, kujituma mama, kutopambana na watu, kugombana. Ukishatoa maoni yako inatosha, songa mbele kwenye maisha. Mtu yote asikufanye dustbin. Unajua shida yetu kubwa ni si kupokea maneno ya watu yale machafu tukayaweka. Ubongo wetu umefanyika kama shimo la takataka. Mimi nasonga mbele tu. Mimi nalala usingizi mtamu. Mama yangu nilimuona hata mtu akimtukana hana habari. Na huwezi kumshawishi agombane na mtu. Hana muda wa kupoteza. Duniani watu hao ambao wanasema juu ya maisha yetu sio maadui, no, hawa ni wachambuzi wa safari yetu ya maisha. Hata nyumbani pale mke wako na watoto wake wanaweza wakakuchambua Akasema huyu amerudi kitasa.
Kabisa.
Umepewa jina wala ulijui. Unaingia tunasema kitasa, ukarudi huyo.
Kitasa.
Mama akirudi, baba na watoto wake wanasema radio imerudi hiyo. Maana anasema sana hujui. Unapachikwa jina nyumbani wala ulijui. Kwa hiyo ni wachambuzi. Hata ndugu zako wanakuchambua. Hata wafanyakazi wenzio wanakuchambua. Kusengenyana ni sehemu ya maisha. Wale wanasema vizuri au vibaya wanachambua jinsi ulivyo. Hayo sio mambo ya kukasirika. Mama alinifundisha hivyo kwamba watu, hakuna adui. Adui ni mtu anayebomoa nyumba yako wazi. Adui anayechana pasipoti yako. Adui anayezuia usisome. Huyo ndio adui. Lakini yule anayesema sema juu ya maisha yako, huyu ni mchambuzi.
Mwacha achambue.
Maana anakupenda, anakuchambua miguu, macho ulivyo, anakuchambua kila kitu. Hayo ndio maisha. Ukiona watu wamenyamaza au marehemu.
Wako makaburini, hakuna bando wala tozo. Na maisha haya ni maisha ya kuchambuana, ni maisha ya uchambuzi. Kwa hiyo nimependa yule mchungaji babu yangu, halafu nikapenda mama yangu sana.
Ehe. Mama. Okay.
Na walinituma kazi, mimi nafanya kazi zote mpaka leo mchungaji. Kazi zote mpaka leo, mke wangu shahidi. Sababu saa hizi sina mke na mwezi, kuanzia miaka 60 una mwezi. Maana yake ukimtuma maji anachukua dakika 5 nzima kuamka mpaka kwa kolasi nenda mwenyewe. Mambo mengi fanya mwenyewe, kuna nazi mwenyewe, maisha yanaendelea.
Mwenza huyo.
Unaishi na mwenza. Ndio maana dereva wangu mke wangu Dr.
We.
Rose, dereva wangu Dr. Rose, huyo huyo mtunza hazina wangu, maisha yanasonga mbele.
Dr. Rose.
Dr. Rose.
Okay.
Ukimwita unaita kwa mbwembwe Dr. Rose. Kama Maria mke wako mwite Marie, sio Maria, Maria kijijini.
Kama Janeti mke wako unamwita?
Mume wako akiitwa Jeni.
Yeah.
Mume wako akiitwa Joseph mwite Jose.
You there?
Sio Joseph hiyo kijijini hiyo. Mkuranga kaite huko Joseph. Kwa hiyo sisi safari yetu ya maisha ni hiyo. Nimemwona babu yule mchungaji na mama. Kwa hiyo amenihamasisha kufanya huduma na kutengeneza furaha wakati wote na kukataa maneno ya watu kuniharibu akili yangu. Akili yangu mimi sio, ubongo wangu sio dustbin, inasukuma kila takataka. Nawaza kusonga mbele. Nikija kama hivi hapa kwenye chimbo hapa ndo nina starehe kweli kweli.
Kwenye chimbo.
Naona Mungu amenipa fursa ya maisha ya kufanikiwa tu. Umri sio tatizo. Maisha bado yapo. Na vijana hawa mara nyingi naona usikate tamaa. Miaka 20 nataka kuolewa, unaoa unajioa bado. Songa mbele. Kutunza mwanamume ni kazi zaidi ya kurusha ndege ya kivita Ukraine. Mtoto wa mama mkwe mwenye ndevu amekataliwa kwao. Tulia kwanza. Haya maisha yanataka hivyo.
Umesikia nyinyi waolewaji? Tuko na tunamaliza na mchungaji Richard Hananja. Mchungaji, wewe umekuwa ni mchungaji, mhamasishaji, mfundishaji ndoa, mtiaji moyo, unatuletea furaha. Ungekuwa umeona watu hapa na ukatamani kuwapa maneno ya kuambia tu, nimewambia hawa ndio watu unatakiwa waongee tu, waambie vitu vyako vya viwili vya mwisho.
Ni wakati wa kuamsha hisia, kuwasha hisia kwa upya kabisa. Hakuna haja ya kufa hisia, kukaa hisia zako unakata tamaa. Spring pray, washa hisia zako. Ni dunia ya kuwasha hisia.
Okay.
Lakini dunia ya kufanya maudhui, kila mtu ana maudhui yake. Leta huko spring pray maudhui yako, maisha yapo. Hakuna ajira, kazi zipo. Maudhui ulionayo ni kazi. Ajira hamna. Maudhui sasa hivi kuna hii smartphone hizi, chochote unaweza ukafanya na watu wakakinunua chochote. Hata ukicheka zaidi, cheka kwa kuzidisha tu watu wananunua. Wataangalia wewe, lia kwa kuzidisha. Siku moja tulikuwa kwenye msiba pale, ingekuwa maudhui anachukuliwa, jamaa amekaa pale akasema msiba mbona watu hawalii?
Watu tutaangalia.
Kijana amekuja na alijiunga na bando kidogo la nini la laga. Mimi nikamhamasisha kulia pale. Alilia mpaka watu wakacheka, wakaanza kucheka ujue. Alisimama katikati ya mlango. Sasa yote ile maudhui ile kwamba watu hawalii, hawampendi marehemu. Yeye alianza kulia, nikamhamasisha pale kwenye msiba nilikuwepo. Mchungaji nikalie, kaza kalie. Watu hawana kama wakatili, hawana huruma. Alipiga kelele pale. Watu wote huzuni ikaisha, wakaanza kucheka. Maudhui yote ujue. Kwamba inaonekana hakuna huruma msiba huu. Na sio kwamba ndugu yake.
Hana hata cha undugu.
Alilia hapo akaanza kumtaja marehemu kwa majina. Ndio aliwaudhi watu juu. Mtu kafiwa na mke yeye analia kwa nguvu, mwenye mke wala hajalia. Dunia hii tusicheze, hii smartphone ni mtaji mkubwa sana. Wakati mwingine tunarushiana vitu ambavyo havieleweki. Unadundika tu katika hamna kitu tu. Tuuze huko maudhui yetu, spring pray. Washa hisia zako, hili ndio chimbo.
Hafi.
Wako watu wa kukuzia, unafanyaje wewe? Wala umelala ila inaingia. Utaipata wapi dunia hii?
Huwezi kupata dunia hivi.
Hiyo bustani Eden.
Huwezi.
Hiyo ni maana jangwani, umelala ila inaingia. Bwana wewe. Mimi hapa nalala kwa maneno tu na fedha inaingia. Unataka nini? Natamani hata Yesu achelewe kurudi. Parapanda ichelewe ujue.
Ili angalau tupate mchuzi.
Nimechelewa wapi?
Kwa kweli.
Hela muhimu, hata Yesu alichagua mtunza hazina. Hela haitosheki, mtunza hazina Yuda Iscariot. Alipoona hela haitoshi akaenda kumpiga bei mwenyewe.
Na aliyemchagua mwenyewe.
Alimchagua mwenyewe. Kwa hiyo ni vizuri watu wafanye kazi, walete maudhui zao huko, ziko salama sana. Tena kwa habari ya mtandao, watu wa kidigitali wenye maudhui ya kidigitali ndio muhimu sana. Wauze vitabu vyao, watu wana akili sana. Lakini nani ataonyesha chimbo la kupata fedha? Kama hakuna mtu akuonyesha chimbo la kupata fedha, akili yako inakufa hapo hapo. Ndio maana wanasema washa hisia zako.
Hisia ya kuwa tajiri, hisia ya kufanikiwa, hisia ya kustawi, hisia ya kusonga mbele, hisia ya kukopesha, sio kukopa, hisia ya kusaidia watu. Ukiwa na madeni, siku moja mtu niliwakopea watu hela. Alafu nilikuwa nahubiri mahali fulani Morning Glory. Nikaingia kwenye maombi mwishoni, sina hela. Wachungaji ambao una madeni sio mchezo. Nikaingia kwenye maombi, nikasema leo tunaombea roho ya madeni, na watu wakashangilia sana. Tunakataa kudaiwa. Wakati naomba ananidai huko mbele pale.
Aja.
Akanifanyia hivi, wewe. Nilipotea mwenye maombi. Nikapotea maombi, nikataa roho ya kuazima hela. Nikamwambia alikuwa na mimi watu walifanya tamasha.
Alikuwa anakudai jamaa.
Ndio wakati huo hakuna screen play wala nini. Watu walifanya tamasha, wangeuza ile kazi yao.
Yeah.
Tamasha la uimbaji. Sasa wakasema itazinduliwa kwenye ibada. Mchungaji akagaili. Akasema saa 8 ndio mrudi. Watu hawakurudi saa 8. Mimi nikakopa kwa mtu. Yule jamaa anafanya tamasha akaniambia nikopee milioni 2 kwa mtu, nitarudisha wakati wa tamasha. Nikakopa milioni 1 nikampa. Nimeenda pale kusubiri ile hela ya mtu nimrudishie. Wanamaliza tamasha, yule jamaa ananiambia una 30,000 hapo mzee? Mimi nimefuata milioni 1 ya watu. Yeye hana hata senti 5, yote imesha na 30 anadaiwa na mtangazaji. Ananiambia mimi mzee una 30,000 nilipata na homa ujue. Kwa sasa mimi pale tumemaliza tamasha nikataka hela ya mtu. Mwenyewe naye amekuja anataka hela yake. Namuuliza yule bwana, sasa vipi umepata hela? Akasema kwanza ndo ananiambia mimi mzee una 30,000 hapo.
Una 30,000 hapo
Wakati tumefuata milioni 1 ya watu. Sasa tukaachana hivyo. Nikaondoka sasa nikaitwa kwenye Morning Glory nikahubiri. Sasa unajua ukiwa madhabahuni moto unapamba ujue.
kabisa.
Ufunuo ukaja kuombea madeni.
Hey.
Na watu wakafurahi sana, watu hawataki kudaiwa.
Hey.
Hakuna mtu anayekukumbusha deni lake kwamba unanidai.
Hakuna. Hakuna.
Deni unakumbushwa mara nyingi. Yaani huwezi kumkumbusha mtu anayekudai, bwana unanidai vipi nikulipe lini? Deni huwa unakumbushwa. Unajifanya umesahau deni, ndio kawaida yake. Sasa mimi nikasahau, kumbe anayenidai yuko pale mstari wa mbele. Mimi nikaingia kwenye maombi ya kusema nakataa roho ya kudaiwa kwa jina la Yesu. Moto, moto unatekeleza roho za madeni. Bwana akanifanyia hivi. Nilipotea mwenyewe, yani maiki yote niliona nzito huyu. Hebu ingedondoka huyu. Yaani mahubiri yote nilifuta. Nikabadilisha pale pale, nikajikaza nikasema nakataa roho ya kuazima hela kwa jina la Yesu. Toeka roho ya kuazima hela. Ndio umaskini wa Suri Pray jamani, tutoeni huko. Tuuze maudhui zetu.
Asante.
Tumehubiri sana.
Sana.
Yaani mpaka unasikia kuumia machozi.
Kabisa, yani mchungaji.
Kazi zetu zimepotea nyingi bure.
Sana, sana.
Kudaiwa unakuwa mnyonge.
Kabisa. Kwa mnyonge.
Na sisi watumishi wengi tunadaiwa ujue.
Sana.
Tunakuwa wanyonge sana.
Wanyonge sana.
Kutegemea hela ya kapuni kwenye kapo karibu watu hawatoi. Na sisi da hapa mvua ikianza kunyesha tu kanisani huna raha.
Hawatoi.
Jumapili ukiona wingu huna raha, unapiga maombi yote Bwana, moto, hii mvua inakuwaje?
Watu hawaji. Kabisa. Unajuaje?
Hii mvua ingengoja kwanza, ingoje wapi Mungu anashusha mvua? Sio kwamba unaichukia mvua. Hesabu inapungua, hamna watu hesabu.
Watu wakubwa.
Na watu wa daa wakati wa mvua kama vile wamerogwa, unasikia wanasema asante Yesu, hawaji kanisani.
Hawaji kanisani. Dar es Salaam nako bwana kubaya sana.
Mvua ikianza tu tunapata homa Jumapili. Ukiona wingu tu Jumapili asubuhi, homa inakuanza. Kwa nini? Mambo magumu. Spring pray tutoe huko, pray tutoe huko jamani. Amen. Spring pray tutoeni huko katika hali ya unyonge hii. Hata wingu liji, hata mvua linyeshe, maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea. Asante sana.
Pale unahubiri kwa amani, injili inasonga mbele.
Nashukuru sana Richard Hananja mchungaji.
Wakati mwingine wanakudai wale wale waumini, una nguvu.
Huna nguvu.
Una nguvu. Wale wanakudai wanasema tunakataa roho ya umaskini, wewe umekopa huko.
Uitoe wapi?
Unaitoa wapi roho ya umaskini? Wanakudai waumini hela ada.
Kwa hiyo wachungaji tusikope hela za wahubiri jamani, inakuwa ngumu sana, inakuwa shida sana.
Ipo hapa chimbo hili lipo, Spring Play chimbo lipo hili.
Chimbo liko hapa. Mchungaji Richard Hananja anasema sana habari za Spring Play kwa sababu yeye mwenyewe amenufaika na ni balozi wa Spring Play ya kuambia watu wengine maudhui tunayotengeneza jamani, tusiachie hivi hivi, kuna sehemu ambazo tukayapeleka yakatengeneza na ikawa vizuri.
Mie barozi.
Sasa mimi naomba nikushukuru sana kwa wewe ambao umechagua kuwa pamoja na sisi leo katika Chimbo School of Thought, na tumemaliza chumba chetu cha nywila. Ametoa nywila za kutosha: kazi, bidii, tafuta fedha, usiangalie maneno ya watu, ishi kuwa kama mfano, na vitu vingine vingi vitakuwa vizuri zaidi. Kinachofuata sasa ni Chimbo Wrap Up na Jordan Senye. Thank you. Pamoja na wewe tunakushukuru kwa muda wote ambao tulikuwa nao. Kama nilivyokuwa nimekwambia, vyumba vyetu tumepita vyumba viwili, vitatu, vinne na tumefurahi. Na leo nimefurahi sana, nimecheka, nimeongeza siku zangu Za kuishi sana, kwa sababu nilikuwa na mchungaji Richard Hananja pale, kila akiongea anatengeneza furaha, alafu unaendelea vizuri zaidi. Nasema ukishafika miaka 60 kwenye ndoa, sio hauishi na mke, hauishi na mume, unaishi na mwenza, kwa sababu unaweza ukamtuma kitu pale, kuenda tu kufika kwenye kile kitu ikawa ni issue. Kwa hiyo au fanya mwenyewe, fanya mwenyewe, kwa hiyo anakuwa ni mwenza wako tena, sio mke wako wala sio mume wako. Mzee, niambie mzee baba.
Mzee baba. Yes, hii ni Chimbo Wrap Up na mimi ni Jordan Senye. Leo Jumamosi nzuri sana na tupo, nimemkuta mchungaji hapa Hananja Richard, Rich Billionaire.
Rich billionaire, alafu ameoa Dr.
Yeah.
Rose.
Dr. Rose. Yani anasema kwamba mke wako usimuite tu Maria, Maria kijijini.
Aya.
Huku sema Marie.
Marie. Jenny.
Jenny.
Jamani, mimi mke wangu aniite nani? Harry.
Yes, ya Harris.
Sio baba Larry.
Oh, hiyo kijijini huko.
Acheni huko.
Yes, hii ni Chimbo Wrap Up. Sasa nakuja na kitu kimoja hivi, nakwambia ukiona maharage yameiva, ujue mkaa umeteketea. Kuje?
Kumbe, hebu rudia tena. Ukiona mara
Ukiona maharage yameiva, ujue mkaa umeteketea.
kwa maana usifurahie tu ile maharage yalivyoisha, kuna mtu aliumia.
Yaani kuna watu wametoa hili huko. Hata kama wewe umeona kwamba unajisifia sasa mimi ni doctor, sijui na PhD nini, ujue kuna mzigo uliteketea kule, ada na nini, vitu vingi vilifanyika. Kwa hiyo kwenye mafanikio usifanye, yani mafanikio ni process, ni mchakato.
Mchakato.
Yes, hamna kitu kinakuja kwamba easy.
Papa, ukimwona Hananja hivi anaongea tunacheka, kuna mahali.
Yeah. Ukiona anaanja kwamba anaongea, yes. Kuna mahali anakwambia yeye alilelewa na kwa mchungaji, kwenye familia ya kichungaji huko ndo akapata maarifa. Maana yake yule mchungaji aliwekeza nguvu, aliwekeza vitu fulani kwake mpaka leo hii mnamfurahia na muona Hananja anawaka. Kwa mafanikio ni mchakato.
Okay.
Yes.
Nakushukuru sana kwa maana kumbe anachokisema Jordan kwamba chochote ukiona kimefanikiwa kwa ukubwa wowote, lazima kuna maumivu yalikuwepo chini, kuna mtu alitunza muda, kuna mtu aliwekeza.
Yes. Yes.
Unajua, yani kuna lazima kuna mtu aliumia, afu tunafurahia kinacho. Kwa hiyo jamani, tukionaga maharage yameiva, hebu tufikirie na ule mkaa ulioteketea.
Tunafurahi. Teketea. Yeah.
Na ule mkaa wenyewe hujajileta, kuna mtu aliuchoma. Na mambo mengine akawa yameendelea vizuri sana. Basi sawa, ukiona maharage yamekuiva, mkaa uliteketea. Ukiona chimbo liko hapo, oh, ni 7 7. Asante, nakushukuru sana. Basi mimi hatuna la ziada. Tunakushukuru sana pia mchungaji Hananja.
Asante sana.
Mungu akubariki Hananja.
Amen.
Nitakukosea Hananja. Mungu akubariki sana. Asante kwa kazi nzuri. Tunaendelea pia wakati mwingine.
Asante sana.
Asante sana Jordan, tunaendelea vizuri na asante sana.
Amen.
Chimbo, tunakushukuru. Wakati mwingine tena tukutane na kila kitu kwa vizuri zaidi. Hananja pia alikuwa anapiga hapa akasema, jamani jamani, maudhui ya mtandaoni nafanyaje? Spring Play. Spring Play wako wapi? Tafuta tu, andika hapo Spring Play, utaona, alafu utajua namna ya kujiunga, unawezaje kuuza, unawezaje kununua na ikawa vizuri zaidi. Mimi ni Harris Kapiga, wakati mwingine bye.